Karibu sana.
Asante sana mzazi. Lazima niseme mama, I've made it. Hmm? Ama semanga aje? Mama, I made it.
Why?
Niko kwenye mseto. Huh? Hata sitangoja kwa kwenye billboard.
Ah, imetosha.
Hii imetosha. Aha.
Asante sana kwa kuweza kuwa mgeni wetu. Kwa yule ambaye labda ninakusikia kwa mara ya kwanza, mpe jina.
Kwa majina naitwa Lilly with a double L Asigo. Yes.
Lilly Asigo alikuwa nani miaka 20 iliyopita?
Asigo alikuwa mtoto ambaye alikuwa anapenda makeup. Alikuwa mtoto mtulivu. So I think wazazi wangu husema mi ndo favorite.
Ah.
Mi ndo favorite daughter. Sikukuwa wale watoto vichwa ngumu, watukutu.
Aha. Eh.
Nilikuwa wale wa soft, pretty, the lightest.
Aha. Aha. Na unapenda makeup. Unapenda makeup na vitu kama hivyo, kujipodoa podoa na nini?
Kabisa. Mi nilianza kuweka makeup standard 8.
Eh?
Eh.
Kisirisiri ama kidhahiri dhahiri?
Kisiri ish.
Ulikuwa unajificha kwa sababu ingeweza
Sasa high school ndio nilikuwa nachora mpaka eyebrows.
na hii kuletea shida shuleni.
Asi mwalimu alikuja siku moja na nimakia book ananiuliza, "Are you allowed to paint your face?" Nikamwambia, "I've not painted my face." Na ni ukweli nimeweka mpaka eyeshadow, but nilisurvive, nilitoboa.
Okay, wewe uli grow up wapi?
Ah, nilizaliwa Nairobi Hospital. Hiyo siku tulikuwa tunaishi Zimmerman. But sasa baba yangu ni profesa, alikuwa anafunza chuo kikuu cha Kenyatta University. So tulikaa like 11 years huko KU.
Ah.
So nili have kuinteract. Most people wanasemanga, "Oh, she's mature," nini. I think hiyo maturity ilitokea hapo.
Ah.
Kuweza kuinteract na watu wazima ambao wako na akili, ni wasomi.
Aha. Ambao wana akili, wanasoma, ni wasomi.
So pole pole nikazoea hiyo maturity.
Aha.
So to date mtu wenye ako na utoto hatuwezi sikizana.
Aha. Eh! Wewe unakaa favorite child katika familia yenu, but ningependa kujua wakati ambapo mamako alikupatia adhabu kali sana ulikuwa umefanya kosa gani?
Kabisa. Alikuwa amenituma list ya vitu kama 20. Nikasahau. So kufika kwa duka nikaitisha maziwa na mkate. Akamwambia nipe maziwa mbili na mkate mbili, nikarudi nyumbani.
Aha.
Iliniletea shida.
Kwa hivyo
Jamani, mamangu alikuwa broke, nika waste pesa.
noma sana. Haukuwa na hizi stori za kawaida mademu akishafikisha, kuna umri ambao akishafikisha wakubalehe wanakuwa wanataka sana kutoka kwenda ma out na vitu kama hivyo, maboys sana na vitu kama hivyo. Did you go through that phase?
No, I did not go through that phase because growing up tuliishi na lot relatives wengi. So both male, both female. So the male relatives walijaribu mambo yao, of which ilini affect sana.
Aha. Walijaribu mambo gani?
Walijaribu kufanya mapenzi na mimi nikiwa class, yes, nikiwa class 5.
Relatives. What are you talking about?
Yeah, true.
You're talking about
So ilini affect sana, sikuwa nataka story na wanaume, kwenda out, kufanya nini.
wanaume.
Nili withdraw kabisa. So hata mamangu I think alikuja kujua juu ya hii jambo last year.
Eh.
So ni siri nimejiwekea all this time. Hata mimi tu vile tunaishi kwangu na watoto wangu, relative ukiwa mwanaume you're not welcome.
What? Na unajua hiki ni kitu ambacho kimewatokea wengi.
Yes.
Nilimsikia pia Wahu aliconfess kwamba ilishamtokea akiwa mdogo.
Yeah, that thing affects you. It's a big deal.
Mtu ambaye alikutendea tendo hilo ama alijaribu kukupata kimapenzi alikuwa ni cousin, ni mjomba ama
Alikuwa ni cousin. Rest in peace.
aliaga dunia?
Aliaga.
It is really really sad. Kama wewe ni mzazi na unasikiliza show, naamini ya kwamba kuna kitu angalau umeweza kulearn hapo, na kuna kitu ambacho amekisema dada yetu hapa Lilly Asigo, amesema kwamba wewe kama ni mzazi chunga sana watoto wako, especially wa kike ama wa kiume na relatives.
Yes. Yes.
Kuna wengine ambao kwa sababu unajua kuna ile trust, unampatia ile trust, unaamini kwamba hakuna kitu anaweza fanya, huyu ni relatives.
Especially relatives. Yeah. Yeah, alafu pia mzazi wangu alikuwa mkali sana, mama yangu. Hatungeweza open up. So at least na learn a few things. Mimi kama mzazi sahihi siwezi kuwa mkali kiwango hicho, mtoto wangu ashindwe ku open up.
Ah.
Yeah.
So ukali kwa wazazi sometimes pia unaathiri.
Yeah, ukiwa mkali sana anashindwa kuongea.
Mtoto wako anashindwa kuongea na wewe. So we need to befriend our kids so that anaweza ku open up.
Yes. Yes. Just put the right boundaries.
Okay.
Yeah.
Ulikaa na hii siri kwa miaka mingi sana mpaka akija kujua, unasema kwamba ni majuzi tu.
Ndio.
What was her reaction?
Hakuambiwa na mimi. Aliambiwa na dadangu. So her reaction sijui ni gani.
Hamkuongea.
Hatukuongea.
Mzee, baba.
Baba hajui.
So how did you get over that? Kuna watu ambao wanapitia that sasa hivi wanakuwa depressed. Yes, wanapitia changamoto sana. So how did you manage kuweza kuishi na hiyo hali kwenye kichwa chako?
Well, kwangu inaweza kuwa ni tofauti kwa sababu haikufanyika, alitaka kufanya. So kwa wale watu ambao ilifanyika siwezi kuongelea juu sijui, lakini bado ilini affect, like karibu ifanyike. Ni vile tu at least Mungu alinipa nguvu nikatoroka.
Okay, so
Yeah, but hiyo ilibaki na mimi for years.
okay.
Nilikuwa nikiona mwanaume akienda kunishika hivi naanza kupanic.
Okay.
Napata flashbacks, nakumbuka naanza kupanic.
Okay.
So kwa muda mrefu nilikuwa nataka tu kukaa peke yangu, mwanaume akiniongelesha sikuwa nataka stori zake.
Okay, what would you advise dem ambaye yuko katika hiyo situation kama yako ama labda sasa alidhulumiwa kimapenzi?
Yeah, first of all, take time, talk to the people you trust. Kama mimi, after like 6 months ndo niliambia sister yangu. 'Cause ujui vile mtu atareact. Utasema uambiwe ni wewe ulijipeleka. So unajua tu kila mtu anapenda kujudge. So mi niliongelesha kwanza mtu na trust na nikamwambia asiambie mtu kwanza, lazima ni heal. Na kuheal ni wewe peke yako, mtu hawezi kusaidia, ni mindset. So ukidecide unataka kuheal, hiyo ni one step, alafu sasa unaanza sasa process after hiyo.
Okay.
But usipotaka kuheal utabaki kwa hiyo bubble for such a long time.
Okay. Alright, tutatoka hapo, tutakaporudi tena tutaingia kwa Lilly Asigo na vitu ambavyo ulivifanya, masomo, kiwango chako cha elimu, vitu ambavyo hustle yako na vitu kama hivyo hapo, kabla hajaingia kwenye familia ambayo kila mmoja anataka kujua kuhusiana na jua kali. Tabia za jua kali tusizozijua leo tunakwenda kuzijua.
Leo ni leo.
Jua kali akiingia ndani ya nyumba anakuwa na hulka gani? Unakwenda kuzijua. Kwa hivyo kaa mkao wa kula, maanake nitakupatia kile ambacho kinakuridhisha zaidi. Stand by. Hii hapa ndo Mseto na tuko na mengi tu ya kuweza kupatia katika mambo ambayo inafaa.